Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amewarai vijana kote nchini kujitokeza kwa wingi ili kusajiliwa kuwa wapiga kura katika uchaguzi wa mwaka ujao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya usajili wa wapiga kura chini ya vuguvugu la Niko Kadi katika eneo la Karatina, kaunti ya Nyeri, Gachagua amesema lengo ni kusajili zaidi ya wapiga kura milioni 6 kabla ya kukamilika kwa zoezi hilo.
I am very happy that our young people have made a conscious decision that they want to be part of that change, and they have accepted that the only way they can drive the change they desire is through the ballot. And for them to drive that change through the ballot, they need the tools of change, that is the ID and the ballot. And therefore, our young people across the country have come up with the Niko Kadi movement, which we are launching here in Mathira today. And we want to urge our young people, wherever they are, we need to register 6 million young people to join the rest of us so that next year, on the 10th of August, we can wake up early and make good decisions for the benefit of this country.
Aidha, Gachagua ametaja usajili huu kuwa nafasi ya vijana kuchagua serikali itakayoshughulikia maslahi yao, maslahi ambayo walikuwa wakishinikiza kupitia maandamano ya kundi la Gen Z mwaka wa 2024.
This vote that the young people are taking will enable them to actualize what they wanted in June 24 when we had the Gen Z protests. They wanted transparency and accountability. They wanted good governance. They wanted good education. They wanted good health. They wanted a country that is governed by the rule of law. And therefore, they are on the right track, and I want to encourage them wherever they are to register everybody and to challenge each other. And we are also asking parents to help in challenging their children to register.
Wakazi wa Karatina waliojitokeza kusajiliwa wameeleza matumaini yao kufanya maamuzi sahihi kuchagua viongozi wenye maono, huku wakiwarai vijana wengine kote nchini kujitokeza ili kusajiliwa.
Serikali ile sababu kubwa sana yenye inafanya tutaka kutoa hii serikali ni ya kwamba all the systems, we want the systems that are working, we want to feel represented, we want development, and we don't want all their slogans. We don't want to, we want to kick out the corruption, we want to kick all the impunity that is in this government. That is why niko hapa na mimi niko kura.
Bila shaka kitu ambacho kimetuleta hapa leo kama wana Gen Z ni eti saizi kura yetu ndio sauti yetu ya kesho. Yaani kuna ile msemo inasema punda amechoka. Sasa bila shaka vijana tumechoka na tunataka kubadilisha uongozi wa taifa letu.
Hii maneno ya Gen Z registration, wajiregister wachukue kura. Ni siku tumeona wametokea kwa wingi sana, maana hii wakichukua kura hii ndio sauti yao ya kesho. Ningehimiza hata wale wako nyumbani kutoka leo, hii ni continuous exercise, wajitokeze wachukue kura, maana kura ndio itakuwa sauti yao.
Ikumbukwe kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inatarajiwa kuzindua rasmi zoezi la usajili wa wapiga kura mwishoni mwa mwezi huu ili kuhakikisha kila raia ambaye hajapata kadi ya mpiga kura anasajiliwa kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao. Nikiripotia Kurunzi kutoka Karatina, kaunti ya Nyeri, jina langu ni Herbert Mbai.